When he says be strong
Anaposema uwe hodari na katika uwezo wa nguvu zake,
and he's mighty, so what?
kwa nini?
So that you can conquer,
Ili wewe uweze kushinda,
to be able
ili uwe na uweza
to conquer any challenges,
wa kushinda changamoto yoyote inayojitokeza,
to conquer
kushinda
any obstacles.
kikwazo chochote kinachojitokeza.
Number one, challenges.
Moja ni changamoto.
Two, obstacles.
Mbili, vikwazo.
Four, hindrance.
Tatu, vinavyokuzuia au vizuizi.
Four,
Nne,
oppositions.
wanaokupinga.
Five, the enemy.
Cha tano, adui.
There is many.
Wako wengi sana.
Another number six, lie.
Cha sita, Uongo.
Devil's lie.
Uongo wa ibilisi.
Number seven, negativity.
Cha saba, Mambo hasi.
Number eight, environment.
Cha nane, Mazingira.
All are there
Vyote viko hapo Kukushambulia wewe.
to attack you. Number 9, evil.
Cha tisa, uovu.
Hello. Number 10,
Cha 10,
sin.
Dhambi.
All are there
Vyote viko hapo
coming to attack you.
Vinakuja kukushambulia wewe.
Because the evil is there to attack your spirit.
Kwa sababu uovu uko pale ili kushughulika na roho yako.
Evil spirit. That is why we call evil spirit.
Ndio maana tunaita roho wachafu.
And there is Holy Spirit.
Na kuna Roho Mtakatifu.
And evil spirit.
Na roho mchafu au roho muovu.
So it's a different. It's not the demons.
Hao sio mapepo.
So because you lack understanding,
Kwa sababu unakosa ufahamu,
you think all the enemy are demons.
Unafikiri maadui zako wote wao ni mapepo tu.
Uh-uh.
Hapana.
Uh-uh.
No.
Uh-uh.
No.
Uh-uh.
No.
They're not the same.
Hawako sawa, wako tofauti kabisa.
Hii ni EfathaTV,